Now, Bureti Member of Parliament Leonard Sang has said that they will respect the decision President Uhuru Kenyatta made on the fate of Ethics and Anti-Corruption Commission bosses. Speaking at Tabon Primary School in his Bureti constituency, the legislator pointed out that they will relook at the recommendations made by the president on the EACC Chief Executive Officer Halakhe Waqo and his deputy Michael Mubea. Parliament had voted the two out, but President Uhuru Kenyatta rejected the bill, saying it threatened to violate other laws.
Wakati mwingine tulikuwa na mjadala bungeni ya kuwafukuza maofisa wa anti-corruption, na mimi nilikuwa mmoja wao, nikaiweka kidogo because wakati huo tulikuwa tunatumai kwamba ama tulikuwa tunadai kwamba hao viongozi ya Anti-Corruption Commission walifanya ubaguzi kidogo, lakini wakati hiyo bili ilienda kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais akaandika memoranda akituambia turekeshe kamba kidogo. Na mimi kama nilikuwa nimeweka site siku ile aende nyumbani, hata mimi kwa heshima ya rais na kwa heshima ya watu wa Bureti, hata mimi nimerekesha kamba rais, nimekubaliana na maneno ya rais na tutawakubalia hao viongozi ama officials ama chief executive na deputy wake waendelee na kazi, ili wakati mwingine